Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Jumanne Kambi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Kibaha Mjini. Leo hii tupo kwa niaba ya uongozi wa Umoja wa Wasanii Kibaha Mjini kwa ajili ya kuzungumzia tamasha la vijana na mazingira, ambalo tamasha hilo kimsingi litafanyika mwezi wa 6 tarehe 7 mpaka tarehe 11. Kimsingi kama Umoja wa Wasanii Kibaha Mjini na Vijijini tunatoa ushuhuda wa kushiriki tamasha hilo kwa 100% kwa kategori tofauti tofauti. Kwa maana tutakuwepo na burudani nyingi, tutakuwepo na burudani za waimbaji muziki wa Bongo Flava, lakini pia tutakuwa na waimbaji wa singeli, lakini pia tutakuwa na ngoma za asili, lakini vile vile tutakuwepo na wasanii wa kuigiza kwa maana ya serious na comedian. Hivyo wito wetu kwa wanakibaha na wananchi wote wa mkoa wa Pwani kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi kushiriki katika tamasha hili la mazingira, kwani mazingira ni kitu ambacho tunaishi nacho kwa kila siku katika maisha yetu ambayo tunaishi ya kawaida. Hivyo nawasihi na nawaomba nikiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Kibaha Mjini, tujitokeze kwa wingi tushiriki katika tamasha la mazingira ambalo litafanyika mwezi wa 6 tarehe 7 mpaka tarehe 11. Tunawaomba wale wenye maonyesho ya biashara, kama una mjasiriamali tunakukaribisha uje uonyeshe biashara yako, lakini pia kama kuna mdau naye unaguswa na tamasha hili na unahisi ukifika kipo kitu ambacho utatuongezea au utaongezea katika kuhamasisha swala zima la mazingira, pia tunakukaribisha. Tamasha litafanyika maili moja stendi ya zamani kwa muda wa siku 5. Swala la mazingira ni swala mtambuka, ni jambo ambalo kila mtu na kila kada aguswe na swala la mazingira. Hivyo basi tuikumbushe jamii yetu ya mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, ukataji wa miti hovyo na utumiaji wa mkaa kupita kiasi na utupaji wa taka hovyo, moshi mkali wenye kemikali kutoka viwandani na mengine mengi ambayo ni hatarishi kwa mazingira. Badala yetu tuhamasishe jamii yetu kutumia nishati mbadala kama vile tutumie sola, gesi na mkaa mweupe na kadhalika. Kupitia tamasha hili la mazingira, sisi kama Umoja wa Wasanii tutapaza sauti zetu kwa pamoja, mazingira yatunzwe. Mazingira salama ya leo ndio ujenzi bora wa taifa letu la kesho. Sisi kama Umoja wa Wasanii tutaunga mkono serikali na sekta binafsi katika hatua zote za makusudi za kutunza mazingira. Wito wetu kama Umoja wa Wasanii Kibaha Mjini, wasisitiza wasanii wote wa Kibaha Mjini na Kibaha Vijijini na mkoa wa Pwani kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kushiriki tamasha hilo la mazingira ambalo litafanyika siku ya tarehe 7 mpaka tarehe 11. Lakini sio wasanii tu peke yake, tunawaalika wadau mbalimbali wa mazingira, tunawaalika wajasiriamali wadogo, lakini pia tunawaalika wafanyabiashara wakubwa, lakini pia tunawaalika kwa yeyote yule ambayo anaguswa siku hiyo wafike katika viwanja vya Maili Moja stendi ya zamani kushiriki tamasha hili la mazingira. Karibuni sana kwa niaba ya Umoja wa Wasanii Kibaha Mjini. Sambamba na hayo, nimeongozana na viongozi wenzangu katika sekta tofauti tofauti. Ninayo kaka yangu kipenzi, ndugu yangu Ibrahim Hussein Mkwiru, yeye ni mdau wa mazingira. Lakini vile vile ninaye mkurugenzi mtendaji ndugu Yustad Rwegoshola. Lakini tuna maraika hapa Ashura Kiama, yeye ni mratibu wa zoezi zima ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kuwakaribisha na wao waseme lolote kuhusiana na tamasha letu ambalo liko mbele. Karibu Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji Yustad Rwegoshola, kwa dakika chache na wewe uelezee.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa hii fursa ya kuweza kushiriki katika mdahalo huu waandishi wa habari. Kweli kabisa kama sema mwenyekiti waandishi wa habari, hili ni tamasha la kimkakati ambalo linaonyesha kabisa kwamba wadau mbalimbali watashiriki katika tamasha hili. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba kuna wadau waalikwa kutoka taasisi mbalimbali za kimazingira, kuna wadau kutoka NEMC ni washiriki, kuna wadau kutoka TSF ni washiriki, kuna wadau kutoka halmashauri za mkoa wa Pwani, Kibaha, Kisarawe, Rufiji, Mkuranga, Bagamoyo, wote ni wachalinzi, wote ni washiriki. Lakini vile vile kuna wadau wafanyabiashara ndogo ndogo na wakubwa, kuna wadau watengenezaji wa mkaa mbadala briquettes, kuna wadau watengeneza sola, wadau wa kutengeneza umeme wa upepo. Hawa wote kwa kweli kutokana na tamasha, na sasa hivi mazingira ni cross cutting issue, ambapo kila mmoja anapata joto na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa mazingira. Kweli hili tamasha ni la kimkakati, na kama alivyosema mwenyekiti kwamba tutumie sana nishati mbadala kutokana na tafiti zinaonyesha kwamba Dar es Salaam inatumia 70% ya mkaa wote Tanzania. Kwa hiyo tukitumia kauli ya tamasha la mazingira mkoa wa Pwani kusaidia sana wananchi kutumia nishati mbadala kama gesi, kama upepo, kama briquettes, kama umeme, kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara wote wa nishati, wote watu wauzaji wa gesi, wasambazaji wa gesi, watu wa mkaa mbadala briquettes, watengenezaji wa majiko sanifu na watu wote waje Kibaha kutoa elimu juu ya mazingira. Kila mwenye eneo lolote kuhusu mazingira kumkaribisha Kibaha aje kukaa kwenye platform ya mazingira ya mkoa wa Pwani na kitaifa, kuhakikisha kwamba tumejipangaje, kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya sita ya kimkakati juu ya mazingira inafanya kazi. Asante sana mwenyekiti.
Asante.
Asante ndugu mwenyekiti. Mimi kama mratibu ninachopenda kuwasisitizia ni kwamba sote kwa pamoja tunahusika katika swala la mazingira. Kwa hivyo sote kwa pamoja tujitokeze kwa wingi kuweza kuhakikisha kwamba tunapata elimu, lakini pia tunatumia fursa ambazo zitajitokeza siku ya tamasha hili. Wito wangu mkubwa ni kwa wanawake, wafanyabiashara na wajasiriamali. Karibuni sana, karibuni na biashara zenu, karibuni mje mtumie fursa, karibuni mje mjitangaze, kwa sababu hii ni platform nzuri ya kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao wanaweza wakatusaidia katika kuendesha biashara zetu. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari na wadau wote mlioko katika eneo hili, nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwapongeza walioandaa tamasha hili la mazingira, lakini pia niwapongeze wasanii kupitia mwenyekiti wao ndugu Jumanne Kambi kwa jitihada zake za kutunza mazingira, lakini na kuiunganisha jamii katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ikiwemo hiyo ya uharibifu wa mazingira. Hivyo basi niwaombe wote mnaoangalia kupitia vyombo hivi vya habari kushiriki nasi katika tamasha hili. Niombe jamii kutoa sapoti kwa wale watakaofika, ambao hawatafika tutumie kipindi hiki cha mvua kupanda miti, kwa sababu swala la mazingira, uharibifu wa mazingira linatuathiri sisi wote. Wakati tunayatumia mazingira katika kufanya maisha, lakini tufikirie vizazi vijavyo. Asanteni sana.
Ndugu Charles, uje mbele na wewe useme namna ambavyo mmejiandaa mkiwa kama wasanii wa Bongo Flava ndani ya Kibaha hii mjini. Karibu.
Kwa majina naitwa Charles Matias Magidinga. Kwa jina la sanaa naitwa Charles Nine. Ni msanii kutoka mkoa wa Pwani Kibaha. Mi kama kijana katika hili tamasha kiukweli tumejiandaa vizuri pamoja na wasanii wenzangu. Kikubwa ni sisi ni kuhamasisha watu wote tufahamu kuhusiana na mazingira, hususan sisi vijana sasa hivi tumekuwa na wimbi kubwa sana la kudharau vitu ambavyo vinavyohusika sana katika jamii, ambapo vidogo vidogo, kwanza sisi tuko wengi na sisi ndo wa kwanza kabisa kutumia vitu na kutupa njiani. Sisi ndo wale wale ambao tunaingia porini tunakata miti, hatujali kushoto wala kulia. Alafu na sisi wale wale ndo ambao tunakwenda kulalamika tukisema jamani, maji shida, maji sijui nini, mmomonyoko wa ardhi unatokea. Sisi ndo wa kwanza kulalamika, tunasema nchi yetu imekwenda kushoto kulia, lakini hapana, sisi ndo sosi kubwa ya kuchafua mazingira na kuharibu kwa kila hali. Sasa sisi kama vijana tumeamua tuunganike pamoja katika hili tamasha kutia chachu ya Kuhamasisha watu na kufahamu, sio kwamba vijana peke yake ndio wanaharibu mazingira, hapana, wapo hadi wazee. Lakini tukiunganika sisi leo, mzee atajiuliza mbona vijana wamehamasika kufanya hivi, na yeye pia atahamasika kuona kwamba sisi tumejitoa kwa umoja na tumeamua kufanya hili swala ili kuweka mazingira sawa. Leo tunafahamu umuhimu wa miti, tunapata hewa, tunapata vivuli, tunapata mvua, tunapata vyanzo vya kila aina tunavyohitaji. Kwa hiyo sisi kuhamasika hivi, sisi kama wasanii ni kioo cha jamii, basi tunashirikiana wote kwa pamoja katika safari hii ambayo tunaianza mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha tunajikomboa katika umaskini wa uchafuzi wa mazingira, tuingie katika utajiri wa mazingira safi. Hivyo basi sisi wasanii wa Kibaha, kwa kusisitiza yani, kwa kuona jinsi gani tumeguswa na hiki kitu, tumeandaa nyimbo mahususi ya kuhusiana na mazingira. Kwa hiyo siku hiyo ya tamasha nyimbo itatambulishwa rasmi, na nyimbo hiyo ndio itakuwa ni kihamasishi kwa watu watakaosikiliza, watakaoweza kutizama hata video pia. Tutafanya video kubwa tu, andalizi ya video tunayandaa, na pia atapokamilika watu wataipata kuiona video ambayo itakuhusiana na mazingira yote. Kwa hiyo tunawaomba wote mshiriki nasi kwa pamoja siku ya tamasha, fikeni ili tuunganike kwa pamoja. Kwa hiyo sisi pekee yetu hatuwezi, bali sisi sote tutaweza. Asanteni.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Nafikiri mmeshapata picha halisi ya tukio letu la mazingira. Hivyo basi nitoe fursa ya maswali. Kama kuna maswali mawili matatu, tunaomba tuulizwe ili tuweze kuyajibu. Karibuni sana kwenye maswali. Kama kuna maswali pia heri tuendelee na mjadala, inamaanisha mmetuelewa ipasavyo. Kama kuna maswali.
Asante kwa swali. Naomba nimjibu yule ambaye aliuliza ni namna gani mnaweza kutupata. Kwa wale ambao watahitaji kushiriki kama wafanyabiashara na wajasiriamali, kwa maana ya kwamba walete bidhaa zao kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya kujitangaza, lakini pia kwa wadau, wadhamini, watu binafsi, na kwa maelezo zaidi naomba mtutafute kupitia namba 0782 69 32 88. Narudia 0782 69 32 88. Asanteni, karibuni sana.
Asante, nafikiri muuliza swali umeelewa. Swali namba 2, karibu kaka yangu Ibrahim Hussein.
Asante. Vijana katika tamasha hili la mazingira, ni ukweli ulio wazi kwamba vijana ndio sehemu kubwa au idadi kubwa ya watu katika jamii yetu. Ukiachilia mbali changamoto ambazo zinawakabili vijana ikiwemo ukosefu wa ajira, maradhi na nini, lakini vijana ndilo kundi kubwa ambalo kwa sisi ambao tunajihusisha kwenye mazingira tunaona kwamba ndio wenye athari za moja kwa moja kwenye mazingira, ikiwemo kwenda kukata mkaa, kwenda kutafuta kuni, kutafuta mbao. Lakini pia tunataka vijana wawe ni sehemu ya mafanikio ambayo tamasha hili linaenda kuyatengeneza kwenye jamii, ikiwa ni pamoja na kupata elimu na kushiriki pia katika swala zima hili la mazingira. Asanteni sana.
Swali namba 3, karibu mkurugenzi mtendaji.
Kwa nini sio kwenye sekta nyingine?
Kwa nini?
Kwa nini mazingira?
Ndugu mwenyekiti, mwandishi wa habari anasema kwamba kwa nini sekta ya mazingira na sio sekta nyingine kama afya? Ni swali zuri sana. Maisha ni mazingira. Tunapoongelea swala la mazingira, tunaongelea maisha ya binadamu. Afya ni mazingira, kilimo ni mazingira, utashi wa mtu kuishi ni mazingira, hata hewa ya oksijeni ni mazingira, tukikumbwa na joto ni mazingira. Kila kinachotukumba duniani kuwepo hapa, kijani ndo oxygen ndo mazingira, kila kona ya maisha ya binadamu ni mazingira. Kwa hiyo tumechagua tamasha la mazingira kusisitiza kabisa kwamba mazingira ni mada mtambuka. Sasa hivi tunaitwa global climate changes. Ulimwengu unaongelea mazingira, njaa mazingira, kufa kwa watu mazingira, ukame mazingira, kukosa ajira mazingira. Kila kiumbe kinachoishi duniani ni mazingira. Viumbe hai vinapungua, 40% ya viumbe hai vidogo vidogo vyote vimekufa kwa sababu ya bioanuwai, mazingira. Sasa hivi kuna ugomvi kati ya wakulima, wafugaji, lakini na wanyama wa porini wanahamia kwa watu kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Tumeona kwamba ni bora kabisa Tusisitize swala la mazingira, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kushiriki mazingira. Wanyama baki porini, wafugaji wakafuge sehemu za kufuga, wakulima walime. Tusichanganye mazingira, tukiyachanganya ulimwengu utakwisha. Mazingira ni amani.
Asante sana kwa majibu mazuri. Itoshe tu kusema kwamba tuwashukuru sana waandishi wa habari. Tuwashukuru sana waandishi wa habari. Tukutane katika tamasha tarehe 7 mwezi wa 6. Karibuni sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.